Wakati mwingine napozungumza furaha au injili ya furaha, kuna watu wengi wanalalamika. Kuna wahubiri leo wa ugomvi, wahubiri wa visasi, wahubiri wa malezi ya majeraha. Wanaona kama unafanya mizaha na wanasema huyu atakwenda jehanamu, acha niende, kwani kuna shida gani? Nenda wewe mbinguni. Yaani mimi nitawakataza wapi watu kucheka? Mzaha sio kucheka. Kama naenda jehanamu, ndugu mtangazaji, kwa kucheka, acha niende. Nifikiri natukana watu, kumbe kwa kucheka. Tafsiri yake ni watu kusikiliza neno la Mungu lakini hawatendi. Ile ndio mizaha. Bado wanaendelea kutenda dhambi. Na wako kwenye makanisa, hata mchungaji ukifoka, watu wapo wanaotenda dhambi, ile ndio mizaha. Na kuwa serious sio kufoka kukauka sauti. Hey, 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 hiyo ni unawatisha watu tu. Mungu angekuwa kama wewe angebaki mtu. Mungu mwenyewe alicheka Biblia. Watu hawasomi Biblia. Serious ni kufanya jambo ukatekeleza kwa matendo, sio maneno. Naweza kuongea polepole, nikaongea kwa furaha, lakini utekelezaji ndio serious. Serious sio kukunja uso na kauka sauti bure, uso unakuwa kama limao. Hey! Rafiki yangu mmoja, wataenda jehanamu, acha niende, kwani mimi nina tabu gani? Pengine napenda. Umri huu mbwa mzee utanifundisha tabia mpya. Mimi mwenyewe nashangaa wanacheka nini? Nitawazuia usicheke. Wengine wakiniona tunatembea na kimo changu wanacheka barabarani. Utawazuia wote hao? Kwa hiyo watu wengine wanatafuta viewers na content wanatukana. Niache niende jehanamu, kwani unapata tabu gani? Mimi pengine nimeamua mwenyewe kwenda. Na umri huu mimi siwezi kuacha. Siwezi kuwazuia watu usicheke kanisani, usicheke. Mimi sijui wanacheka nini. Hata mimi mwenyewe nawashangaa. Nikiongea watu wanafurahi tu. Siingii pale mimi kwa ugomvi, nawaletea injili ya furaha. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Zaburi ya 100 mstari wa 2. Biblia inasema hivyo vizuri sana. Na habari ya kicheko, Mungu mwenyewe akacheka. Kwa nabii Yeremia anasema tena kwao kitasikiwa kicheko. Hata kwenye Isaya sura ile ya 35 mstari wa 10 Mungu anazungumza kicheko, huzuni na kuugua vitatoweka. Na Biblia inasema kwenye Mithali sura 31 mstari wa 25, yule mwanamke mwenye hekima akaucheka wakati ujao. Sasa yule mwanamke akicheka anaenda jehanamu. Na yule mwanamke, Biblia yenyewe imeandika. Biblia imeandika Mungu amecheka. Zaburi ya 37 mstari wa 13, Bwana akawacheka. Zaburi ya 59 mstari wa 8. Sasa unasema bila kuangalia Biblia, wakati mwingine vitu vyote Biblia haiandiki vyote kwamba Mungu alicheka. Yaani unaingia pale uko serious kama umekula bange. Wengine wanakuja chakula bange, chakula gongo, basi anawapokea watu tu. Yaani mambo ya kijinga kabisa, mpuzi kabisa. Mimi unanipokea kanisa hilo naondoka. Nimekuletea sadaka mpuzi wewe. Nimekuja mwenyewe afu unanipokea. Wanasema utakwenda jehanamu, unakauka sauti bure. Mimi siwezi kuacha umri huu. Jehanamu nataka kwenda sasa. Haya sasa fanya unachotaka. Mbwa mzee utanifundisha tabia mpya. Nikamwambia wale watu msicheke. Bali mimi nikienda jehanamu unapata tabu gani? Niache niende. Kama unatafuta viewers tafuta kupitia majina yetu. Kama unatafuta content tafuta. Lakini kama unanitisha kwa jehanamu na wewe ndio sekretari wa Mungu, niache niende. Kuna tabu gani? Mzaa ninachojua mimi kibiblia kabisa ni watu kuendelea kutenda dhambi. Wako kwenye kanisa, uzungumze kwa kufoka, na hao wanaofoka waumini wao bado wanaendelea kufanya dhambi. Wale wako kwenye mizaha wale. Na Biblia inaandika kwenye Luka sura ya 6. Anasema wale wao wachekao sasa watalia, na ninyi mtakuja kucheka baadaye. Watalia. Kwa hiyo nafikiri mambo ya furaha ni ya kibiblia huyu. Ukisoma Zaburi ya 51 mstari wa 12, Daudi anasema unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Mithali 15:13. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Watu wengine wala haumwi kanisani, wanahitaji kucheka tu wangepona. Mtu anakuwa na uso wa limao baada ya uso wa epo. Kwa nini asiumwe? Saa zote ana uso wa limao. Akiingia mtumishi utafikiri ameingia afande yuko vitani. Ndio maana kwa sisi watumishi akija askofu mnaogopa, ndio amekuja mkuu wa majeshi. Sio nataka kuona askofu mwenye furaha. Anatupa matumaini. Mungu mwenyewe anacheka. Hata Yesu alishangilia waliporudi akasema hata mapepo yanatutia, akashangilia kwenye roho. Tafsiri nyingine pale Mungu Yesu alicheka ndani kabisa huko. Cheko la ndani la kushangilia kwa roho. Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo ya kutishana utaenda jehanamu, nipeleke basi hata kesho. Njoo nichukue. Kama Mungu anachelewa, we njoo nichukue unipeleke. Na mimi natamani ungekuja unichukue nipeleke.
Kuna wachungaji ambao wanahubiri vichekesho. Kuna mchungaji mmoja wa KKKT akiongea hivi watu wanachekacheka tu, na watu wamedownload mahubiri yake wanayaangalia wanachekacheka tu.
Lakini mzee wangu naandamwa sana. Mzee Hananja anajiona yeye ndo yeye.
Ukijulikana lazima uchambuliwe. Hata mchezaji mzuri wa mpira lazima achambuliwe.
Utachambua mtu asiyejua kitu. Maanake una kitu ambacho watu wanakichambua. Kama una utachambuliwa wapi? Marehemu utamchambua makaburini?
Wengi wanaona kama unajiwekea maadui hivi, kwamba unajenga vita na wachungaji wenzako.
Vita viko wapi? Vita unapigana na shetani, ndio vita yetu. Vita ujinga.
Nikwambie wewe cheka cheka tu, lakini hukumu ya Mungu inakuja. Hautacheka kama unavyocheka. Wewe na huyo mchungaji anayehubiri vichekesho wote ni kuzimu. Mungu hana mchezo. Yesu Kristo hajafa kuja kuwachekesha watu. Yesu Kristo amekuja kuchukua kanisa lisilo na doa, kanisa lisilo na mawaa.